Na mpendwa mtazamaji, habari ya wakati huu ni kukaribishe tena katika siku ya leo katika kipindi hiki mahususi kabisa cha Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinatufundisha juu ya uungu wa Roho Mtakatifu na uwepo wake kama nafsi. Kipindi hiki kimekusudia kutuongoza ili tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu ya kiungu kama ambavyo watu wengi wanadai leo, isipokuwa Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu, kwa maana kama nafsi yeye anapenda, kama nafsi yeye anafurahi, kama nafsi yeye anahuzunishwa, pamoja na kazi zingine nyingi ambazo nafsi yoyote inaweza kuzifanya. Kwa hivyo nikukaribishe sana, na tunapoanza siku ya leo basi tupate kuomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kujifunza tena juu ya fundisho hili la Roho Mtakatifu. Tunakualika sasa utufundishe tena siku hii ya leo, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia juu ya jina la Roho Mtakatifu la karama ya Mungu, na tukagundua ya kwamba karama ya Mungu imefunuliwa ni Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu anafunuliwa kwa ishara ya maji, na katika kazi hizo anatutakasa mioyo yetu, anakata kiu ya kudumu ndani yetu, lakini pia anatupatia burudiko ambalo hakuna nguvu yoyote au mtu yoyote duniani anaweza kutupatia. Kwa hivyo majina haya ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana, kwa sababu aliyeyatambulisha si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye ufunuo halisi wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anaweza kutuambia ukweli kuhusiana na Mungu. Mwanadamu mwingine yote tu atakupotosha. Lazima tusikie kutoka kwa Yesu. Yesu anatufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na tumejifunza uungu wake kupitia kazi zake za kiungu, tumejifunza uungu wake kupitia sifa zake za kiungu, na sasa tunaendelea na uungu wake kupitia majina yake ya kiungu. Tulijifunza katika kipengele hiki cha tatu cha majina ya Roho Mtakatifu yanayotufunulia uungu wake, kimewekwa katika maeneo matatu ya muhimu. Eneo la kwanza ni majina yake kulingana na kazi anayoifanya kwa muumini. Tuliona majina mawili hapo. Moja tuliangalia msaidizi, lakini pili tukaangalia jina la karama ya Mungu. Leo nataka tuingie kipengele cha pili, majina ya Roho Mtakatifu kulingana na kazi zake pamoja na asili ya uungu wake. Ni kwa jinsi gani Biblia inamfunua kulingana na kazi zake za kiungu, na hasa tukiangazia kauli ya Yesu Kristo mwenyewe. Leo tunajifunza jina la Roho Mtakatifu ambalo ni kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu. Katika mada za huko mbele tutajifunza habari ya ishara mbalimbali ambazo zinamfunua Roho Mtakatifu. Tutaangalia pia ishara hii ya kidole. Lakini kwa leo tuangalie jinsi ambavyo anaitwa kidole cha Mungu. Sasa Yesu alitutambulishia ya kwamba Roho Mtakatifu ni kidole cha Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Luka sura ile ya 20 na mstari wa Luka sura ya 11 mstari wa 20, Biblia inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Yesu anatuambia anatoa pepo kwa kidole cha Mungu. Sasa fungu hilo hilo katika kitabu cha Mathayo yeye anafafanua zaidi ili tufahamu hicho kidole cha Mungu ni nini. Mathayo sura ya 12 mstari wa 28. Biblia inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo Yesu anatuambia kidole cha Mungu ndiyo Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu ya kwamba jina hili Yesu analifunua la Roho Mtakatifu linaonyesha kazi yake anayoifanya, lakini pia linafunua asili yake ya kiungu. Maana anasema yeye anatoa pepo Kwa kidole cha Mungu. Kwa hiyo kidole cha Mungu kina uwezo wa kutoa pepo. Roho wa Mungu ana uwezo wa kutoa pepo, ndio lugha rahisi. Na kwa sababu yeye ana uwezo wa kutoa pepo, hakuna malaika wala hakuna kiumbe mwanadamu anayeweza kutoa pepo. Mwenye uwezo wa kutoa pepo ni Mungu peke yake. Na ndio maana Yesu anatuambia Roho Mtakatifu ni Mungu, maana yeye ana uwezo wa kutoa pepo. Sasa ukisikia kidole cha Mungu katika Biblia ni neno limeandikwa kwa namna mbili, katika lugha ya Kiyunani na katika lugha ya Kiebrania. Katika lugha ya Kiebrania imeandikwa ni chanda cha Mungu. Tutasoma baadhi ya mafungu yanavyoelezea chanda cha Mungu, lakini kwa Kiyunani anaitwa kidole cha Mungu. Sasa Kiebrania hiyo chanda cha Mungu kimeitwa etisba, neno etisba. Na neno hilo hilo etisba kwa Kiyunani ni neno daktulos. Sasa maneno yote haya mawili, etisba pamoja na daktulos, yote yanafunua maana yake ni kidole cha Mungu na yanaelekeza kazi au utendaji wa Mungu kwa uwakala au kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukikutana na neno imeandikwa katika lugha ya Kiebrania etisba kwa Agano la Kale, kwa mfano chanda cha Mungu, maana yake ni kwamba Mungu anatenda kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini kidole cha Mungu hapo kwa Kiyunani daktulos, maana yake Mungu anatenda kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maneno yote haya kidole cha Mungu yanamaanisha utendaji wa Roho Mtakatifu, utendaji wa kiungu, kama vile ilivyo vidole na kazi yake katika mwili wa mwanadamu, vivyo hivyo kidole cha Mungu kinafunua juu ya utendaji wa Mungu. Sasa leo tutaangalia juu ya maeneo makubwa matatu ya muhimu ambayo yamefunua utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ishara au kwa jina hilo kidole cha Mungu. Eneo la kwanza tutaangalia ni katika wakati wa uumbaji. Wakati wa uumbaji tutaona jinsi ambavyo kidole cha Mungu kimefunuliwa kwa maana ya Roho Mtakatifu. Na eneo la pili tutaangalia ni wakati ule wa mapigo ya kule Misri. Pale kuna ufunuo huo pia umefunuliwa ya kwamba kidole cha Mungu kilikuwa katika utendaji. Na eneo la tatu ambalo tutaangalia ni wakati wa utolewaji wa amri 10 katika mlima Sinai. Sasa tuanze na eneo la kwanza, kidole cha Mungu katika uumbaji. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoziratibisha. Zingatia hapo, amesema mbingu, mwezi na nyota ni kazi ya vidole vya Mungu. Sio kidole, yani ni zaidi ya kidole kimoja, ni vidole vya Mungu. Nini maana yake? Katika masomo yaliyopita tulijifunza juu ya ufunuo wa Mungu akiumba, amekuwa akitenda kazi kwa njia ya uwakala wa nafsi mbili. Nafsi ya kwanza ni neno, nafsi ya pili ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika uumbaji tunafunuliwa hiyo pia ya kwamba uumbaji ni uwepo wa nafsi zaidi ya moja, sio tu nafsi moja, zote zilishirikiana kwa pamoja. Ndio maana anasema mbingu na mwezi na nyota vyote ni kazi ya vidole vya Mungu. Sasa Zaburi 33 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 9, maana yeye alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Sasa sikiliza hapo, anasema mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Mungu. Lakini jambo la pili, mbingu na nchi ziliumbwa kwa pumzi ya Mungu. Hilo neno pumzi kama ambavyo tumelisoma hapo ni neno la Kiebrania pneuma, ambalo linamaanisha kupumua au linaweza kumaanisha hewa, na neno hilo linatumika kuwakilisha nafsi ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inatufunulia katika uumbaji, anaposema kazi ya uumbaji ni kazi ya vidole vya Mungu, anamaanisha kwamba Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu waliumba, walishirikiana pamoja na Mungu Baba katika kazi ya uumbaji. Walishirikiana vipi? Tulijifunza neno Yesu Kristo ambaye ndiye neno, yeye anasema, anatamka na iwe. Alafu Roho Mtakatifu yeye kama mtekelezaji, yeye anafanya kitu kinakuwa. Kwa mfano, aliposema na iwe mianga angani, yeye anasema tu na iwe mianga, ni neno hilo. Halafu Roho Mtakatifu ndiye anafanya uwezo wa ile mianga inatokea, kwa uwezo wake wa kiungu mianga inatokea. Akisema na iwe uoto wa asili, neno, Roho Mtakatifu ndiye anafanya muujiza wa ule uoto wa asili unatokea. Na ndio maana anasema katika uumbaji nafsi ya Mwana, nafsi ya Roho Mtakatifu zilihusika kikamilifu katika kuumba. Anasema mbingu na nchi ni kazi ya vidole vya Mungu. Hiyo ni eneo la kwanza ambalo linafunua juu ya kidole cha Mungu. Eneo la pili ni wakati wa mapigo ya kule Misri. Wakati wana wa Israeli wako kwenye safari, wanatoka Misri wanaelekea nchi ya Kanaani. Sasa sikiliza katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 19. Biblia inasema, ndipo wale waganga wakamwambia Farao, sikiliza walichomwambia, jambo hili ni chanda cha Mungu. Hawa ni waganga wa Misri ambao walikuwa wanategemewa katika kufanya miujiza. Mungu alipoweka miujiza yake walishindwa kufanya ile miujiza ambayo walitumia Musa na Haruni, kwa sababu miujiza wao ilikuwa ni mikubwa zaidi. Wale watu wakakili ya kwamba hapana, hiki ni kidole cha Mungu. Kwa lugha rahisi walikubali, maana wale walikuwa ni watu wanaotumiwa na muovu shetani. Walikubali ya kwamba Mungu ana nguvu kuliko wao, waliadmit, wakakubali. Ndio maana wanasema hiki ni kidole cha Mungu. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu ana nguvu ya kupambana na shetani na ndiye anayeweza kumpinga shetani. Isaya anaandika vizuri katika Isaya 59 fungu la 19, Biblia inasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Ngoja nikusomee katika King James Version fungu hilo linavyofafanua zaidi. Kuna kitu ambacho tutakipata cha zaidi kuliko ambacho kimeelezewa hapa. Anasema, so shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Kwa hiyo adui atakapokuja kama mkondo wa maji ya mafuriko, ni nani atakayemzuia? Anasema the Spirit of the Lord, Roho ya Mungu itaamsha viwango kumpinga au kumzuia. Ukisoma tafsiri nyingine inasema the Spirit of the Lord shall draw him back, yaani Roho wa Mungu atamrudisha atakapokuja kama mkondo wa mafuriko. Maana yake ni nini? Shetani anaweza kudhibitiwa na Roho Mtakatifu. Yaani nafsi ya kiungu ambayo inaweza kumpinga shetani ni Roho Mtakatifu. Ellen White ameandika ya kwamba uovu uliorundikana kwa muda mrefu unaweza kupingwa kwa nafsi ya tatu ya kiungu. Kwa hiyo uovu wote ambao unauona hapa utaweza tu kupingwa na uweza wa Roho Mtakatifu. Ndio maana hata wale watu wa Misri wanakubali wao wenyewe ya kwamba hapa ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu, ni zaidi ya nguvu tu hata ya kishetani. Hapa kuna kidole cha Mungu, hapa kuna Roho Mtakatifu. Hiyo ni eneo la pili ambalo linafunuliwa kuhusiana na utendaji wa Roho Mtakatifu. Eneo la tatu na la mwisho kwa siku hii ya leo, tuangalie katika wakati wa utolewaji wa amri 10 za Mungu. Sikiliza vizuri hapa, nitaenda taratibu, maana hapa nafsi tatu pia zinadhihirishwa na zinaondoa udanganyifu wa watu ambao wanakana ya kwamba hakuna nafsi tatu. Nafsi tatu kama ambavyo zimefunuliwa katika Biblia. Sasa Kutoka sura ya 31 mstari wa 18, alafu nitaruka Kutoka 32 Mstari wa 16, Biblia inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Zingatia hiyo neno. Zile mbao mbili za mawe ziliandikwa kwa chanda cha Mungu. Halafu Biblia inasema Kutoka 32 fungu la 16 anasema, na zile mbao zilikuwa ni kazi ya Mungu, na yale maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Kwa hiyo Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alimpatia Musa amri 10, na zile amri 10 anasema zilikuwa zimeandikwa kwa chanda cha Mungu au kidole cha Mungu. Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 10 anasema, Bwana akanipa zile mbao, mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Sasa kidole cha Mungu, zingatia lile fungu la Yesu, anasema mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu. Na kwa sababu anatoa pepo kwa kidole cha Mungu, anasema katika mbao mbili za mawe kidole cha Mungu ndio kiliandika. Kwa lugha rahisi, aliyeandika zile mbao mbili za mawe alikuwa si Baba na wala si Mwana. Sikiliza vizuri, aliyeandika mbao mbili za mawe alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anavyosema kwamba mbao mbili zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, ni zaidi tu ya kidole hiki kwamba eti Mungu aliandika hivi. Pale kuna ufunuo mkubwa sana, anatufunulia ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye kazi yake kuandika zile mbao mbili za mawe. Sasa tulisema Utatu Mtakatifu unahusu kazi au majukumu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ambaye anafunuliwa ndiye chanzo, yeye ndiye mtoa sheria. Kimsingi mtu anapokosa amekosa sheria ya Baba. Hata anapoungama dhambi, dhambi zinaungamwa kwa Baba ambaye ndiye amekosewa. Yeye ndiye mtoa sheria, yeye ndiye sheria ni msingi wa serikali yake. Kwa hiyo Baba anafunuliwa, yeye ndiye mwenye sheria, mtoa sheria. Mwana au Neno, yeye kwa sababu ni kauli ya Mungu, yeye ndiye aliyeitangaza sheria. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 19 na sura ya 20, nafsi inayotajwa pale kwamba Mungu akashuka katika lile wingu kwenye mlima akaanza kutamka, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Zile amri 10 alikuwa ni Yesu. Yesu ndiye ufunuo wa Mungu, yeye ndiye anatufunulia sheria ya Mungu na alikuja kuifunua hata alivyokuja hapa duniani. Kwa hivyo yeye ndiye aliyeitamka. Roho Mtakatifu yeye kazi yake au jukumu lake yeye ni kuandika ile sheria. Kwa hiyo Baba yeye ni mtoa sheria, sheria ni ya kwake. Mwana yeye anaitangaza sheria. Roho Mtakatifu yeye anaiandika sheria. Kila mmoja na jukumu lake. Sasa Roho Mtakatifu anapoandika sheria, anafunua ukweli mkubwa ya kwamba katika Agano Jipya Mungu Roho Mtakatifu ataandika sheria ya Mungu, sio tena katika mbao mbili za mawe, bali katika mioyo ya watu. Wakorinto ya pili sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika Agano Jipya hana mpango tena wa katika Agano la Kale alikuwa anaandika katika mbao mbili za mawe. Katika Agano Jipya hana mpango wa kuandika kwenye mbao za mawe au mbao, lakini Roho Mtakatifu anaandika amri za Mungu katika mioyo ya watu. Kwa lugha rahisi, anayewafanya wanadamu washike amri za Mungu, anayewaongoza wanadamu waweze kuzishika zile amri 10 za Mungu ni Roho Mtakatifu. Ndio kazi yake, si Baba, si Neno, ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiyo kazi yake. Baba yeye ni mtoa sheria, sheria ni ya kwake, na Mwana yeye anaitangaza, Na Roho Mtakatifu kazi yake yeye ni kuwapa nguvu watu waweze kuishika sheria ya Mungu. Sasa tusome katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 nafu nitaruka 32 mstari wa 40, tuone ukweli huo jinsi ambavyo unazidi kudhihirishwa. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Neno la Mungu linaendelea kwa kusema, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yeremia 32 mstari wa 40 anasema, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Naam, nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapandisha katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Biblia inatuambia kwa bayana kabisa ya kwamba kidole cha Mungu, yaani Roho Mtakatifu, kama mwandishi wa sheria ya Mungu katika mbao mbili za mawe pale zamani, ndiye mwandishi wa sheria ya Mungu katika moyo wako, ndiye mwandishi wa sheria ya Mungu katika moyo wangu. Kwa lugha rahisi, anayekusaidia wewe usizini, anayekusaidia wewe usiue, anayekusaidia wewe usiseme uongo, si mwingine ni Roho Mtakatifu. Na utagundua kwa sababu ameandika sheria katika moyo wako. Roho Mtakatifu anavyofunuliwa kama kidole cha Mungu, anafunuliwa katika asili yake ya kiungu, lakini pia anafunuliwa katika kazi yake anayoifanya, jukumu lake analolifanya. Ndani ya utatu, yeye ndiye anayetenda, yeye ndiye mtendaji. Baba yeye anafunuliwa ni chanzo, neno yeye ni kauli, yeye ndiye anaitangaza sheria, na Roho Mtakatifu yeye ni mtendaji. Yeye anakusaidia, yeye ananisaidia ili niweze kushika sheria ya Mungu. Na hapo ndipo tunapata ukweli ya kwamba Yesu alipofundisha kuhusiana na kidole cha Mungu, alimaanisha Roho wa Mungu, alimaanisha Roho Mtakatifu. Kama ambavyo tumeona, kama Mungu amehusika katika uumbaji, maana anasema mbingu ni kazi ya vidole vyake. Kama Mungu ndiye anaweza kumdhibiti muovu Shetani, kwa sababu yeye aliwapiga wale wa Misri na wakakiri wenyewe ya kwamba hiki ni kidole cha Mungu. Lakini kama Mungu, yeye ndiye anayeiandika sheria ya Mungu katika moyo wako, na yeye ndiye anayeiandika sheria ya Mungu katika moyo wangu. Kwa nini usimkubali Yesu kama Mwokozi wako, ambaye yeye amekuja kukufunulia Baba yako, na yeye Baba yako anakupatia Roho wake Mtakatifu ili akuongoze katika kushika amri za Mungu? Na ikiwa hilo ni ombi lako, leo nitaomba kwa ajili yako. Na kabla sijaomba, niseme maneno haya. Ikiwa una hoja, ikiwa una swali kuhusiana na kipindi hiki cha Roho Mtakatifu, tafadhali tuma ujumbe wako hapo katika namba ambayo inapita chini ya skrini yako. Tumekuwa tukipokea maswali ya watu na tumekuwa mengine yako katika mada za hapo mbele, mengine tunayajibu maana yako katika mada hizi ambazo tunaziwakilisha. Na hivyo kama bado una swali, una hoja mahali fulani, uelewi kuhusiana na Utatu Mtakatifu, uelewi kuhusiana na uungu wa Baba, uungu wa Mwana au uungu wa Roho Mtakatifu, kama ambavyo ndo tunajifunza hapa Roho Mtakatifu, tuma meseji nasi tutalipokea na kwa neema ya Mungu tutalifanyia kazi. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe baada ya kuangalia jina hili kidole cha Mungu, nikukaribishe tena juma lijalo tunapoangalia jina lingine la Roho Mtakatifu. Bwana akubariki kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amechukua muda kwa ajili ya kujifunza maarifa haya kuhusu Roho Mtakatifu.
Naomba uweze kutusaidia tukafahamu ya kwamba yeye ndiye Mungu wetu anayeandika sheria ya Mungu katika mioyo yetu, na yakatuongoze maarifa haya katika kumjua Mungu na kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha, tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.